Wakati unapotafakari kuhusu maisha, kumbuka hili. Peruhanex Hotel tunatoa huduma za chakula, jiko hotpot, supu, aina zote za vyakula vipo hapa.
Hotpot, nyama choma,
Mwagilia moyo na vinywaji heavy, harusi, kitchen party, vikao na kipaimara.
ukumbi wa sherehe mbalimbali, send off, birthday party, komunio. Wale tunatazama kwenye big screen
Tunaopenda soka sasa, video Peruhanex DJs
watavimba na ngoma kali ulioichagua.
na kuifanya siku yako iwe safi na furaha.
Safi, amani, usikae kinyonge, linga kama twisti.
Jiachie kiwa na free parking.
Tutafute kwa simu namba 67
07 1 9 0 9, Instagram, Twitter at.
8, Facebook, TikTok na YouTube Peruhanex Hotel Mwanza.
Tunapatikana Usagara Juu. Karibu mpendwa.
Pendwa, pendwa.
Odi. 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 Odi.
Karibu.
Karibu karibu uko ndani.
Shikamoo Banema.
Marhaba.
Habari za hapo nyumbani?
Salama.
Mnaendeleaje?
Safi. Hivi wewe mwanamke, yaani wewe bila aibu. Unajinyosha tena mbele yangu?
Kwani Banema mimi kosa langu?
Au ndo Pio gani hizi? Au ndo sasa pio basi sawa, tuendelee. Vipi mmeo alituma mzigo wangu?
Yaani niliongea naye akasema leo.
Leo. Saa ngapi?
Hajaniambia saa.
Hajakwambia muda. Ah, sikiliza, sawa. Naelekea bondeni huko. Kwa hiyo nikija kurudi nitapitia. Haya, uzungumze naye.
Utakuta kila kitu tayari.
Haya, mimi naondoka hivyo. Uongee naye.
Nitaongea naye tu. Banema. Asubuhi tu kudai kodi. Simu yenyewe napiga hapatikani, sio sema
Ama kweli, yaani leo nimeonekana kituko kweli kweli. Haki ya Mungu.
Kwa nini baba? Kwa nini baba?
Ah. Yaani kugonga mlango kote kule kumata ndani hukuwemo.
Mimi nilikuwa nimepata maji.
Ah.
Twende sasa turudi nyumbani.
Huko mimi siwezi kurudi. Sawa. Sasa vipi uliongea naye?
Niliongea naye
Ehe, kasemaje?
akasema kwenye mida ya saa 4 saa 5.
Kasemaje?
Saa 4 saa 5. Ni hiyo mida ndo itakuwa tayari.
Saa 4 saa 5. Saa 4 saa 5. Haya. Hapa naelekea kwenye kikao, sawa? Kwa hiyo mida ya saa 5 nitakuwa nimesharudi. Nitarudi nitapitia, sawa?
Hamna shida Banema, nipo tu nyumbani.
Ila unasikia? Nisiporudi mimi
Atakuja dereva. Nipo tu nyumbani leo, sitatoka kwa
Ah, wewe sema hautatoka afu baadaye uje utoke.
Ah, nipo tu Banema bwana.
Maana kwa kutembea kwako. Haya haya. Sawa. Huyo bwana yupo? Haya, sawa sawa. Waambie kuna nafasi mbili. Za watu wawili. Huyo jamaa yupo? Haya haya, nikirudi nitapita.
Kijana mimi utafuta kitambo. Unadai kwenye simu yako?
Salio mwanangu nilishow tangu jana, alafu zilifehemu dakika nyingi ujue mwanangu.
Hapa nafanya sasa mwanangu. Alafu na hapa shemeji yako unibipu zaidi ya mara 5 yani. Alafu simu nyingine hata dakika sio.
Sasa mwanangu shemu anakupigia ukachukua hata vocha ya jero mwanangu weke umpigie.
Na hela basi. Wacha aje mwenyewe unadai kama 3500 nadai mimi huko. Na deni huko 3500.
Kichomi acha ubaili pia.
Sio baili. Maisha ndio haya. Unajua hali yenyewe hii.
Hebu sikiliza nikwambie. Ndio nampenda shemeji kabisa.
Nilikuwa simpendi ningemtafuta kwenye simu. Unajua ndio kanileta huku mjini.
Unajua sikiliza nikwambie brother, sawa? Unajua nyie ndio chanzo cha kufanya mashemeji hadi wanachepuka. Yaani wanawahi kuchepuka chanzo ni nyie.
Kwanza maneno yako na
Si kwamba nimeanza mambo yangu, unasikia? Unajua mtu anapokubipu kule sawa? Anatuma tafadhali nipigie, ana shida ya muhimu. Alafu wewe huku badala umtafute salio umpigie, unaanza kumtumia na wewe tafadhali nipigie. Kama ana shida kubwa, alafu akakuta huku mtu labda akamwambia sasa mimi nakupa 2000 hapa tufanye nini? Wajikuta anaingia kwenye majaribu kwa sababu yenu nyie.
Oh, sasa nikuja kuomba msaada naanza kunipa mabango au sio?
Wewe unafeli, huna hela ya kumbipu, hata ya kumpigia tu huna.
Au sio?
Hela unapeleka wapi sasa?
Fresh mwanangu.
Mnafeli kichomi, mimi nakwambia kabisa. Shida wewe mmeingia kwenye majaribu ambazo pakubwa na nyie ndio chanzo kabisa, kwa sababu unapombipu shemeji anakula amekubipu ana shida ya muhimu.
Nisikilize. Sawa, sawa, pole pole, nisikilize. Iko hivi, nimekwambia kwamba kuwa kuna nafasi mbili. Nitafutie watu wao waambie waje. Nimekwambia hivi. Unakuwa mgumu kuelewa. Nimekwambia kwamba kuwa waambie vyumba vipo bwana. Ah, wewe una maneno mengi bwana. Hebu ngoja kwanza. Ndo hivyo. Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Sana. Ha? Wapo. Sana. Wewe sana. Yaani nyie kila siku ni kutembea, kila siku kuswapa, mnaswapa swapa tu bila mpangilio hapa. Hivi huyu mwanamke huyu, umo ndani au Sala. We Sala. Sasa naona hii nyumba mmefanya ni ya kwenu. Niwaachie sasa. Niwaachie. Hasa mtu mlango uko wazi. Lakini nagonga ndani hakuna mtu anayeitikia umo. Umo ndani haumo. Au unanisikiliza tu? We Sala. Sala. Sasa wewe kama uko ndani naomba unisikilize sawa? Hii nyumba naona sasa kama wewe ndio uliijenga. Ulinisaidia kuchangia bati hizo ulinunua wewe. Mbao wewe, tofali ni wewe. Mzigo wangu lazima mnipe. Maana mimi siwezi kuwa kila siku nakuja hapa, kila siku nakuja hapa. Hii nyumba mlinisaidia nyinyi kujenga. Nilitumia gharama zangu mimi mwenyewe, gharama zangu mwenyewe. Sasa kwa mnaletea mambo ya ajabu ajabu hapa, mimi sio mtoto. Nasema hivi, ya kwangu mtanipa, lazima mnipe yangu. Lazima mnipe kodi ya pango. Namaliza, sawa? Ukae ukijua kwamba nikirudi tena hapa mnipe.
Yaani nimetoka mbali sana man.
Huko umeenda mpaka wapi mwanangu? Unajua mimi mteja kanisubiri sana huko.
Yaani nimetoka Sanjo kabisa kule kwa chini, kuna hoteli fulani hivi kwa chini kabisa.
Ah, ile ya Olympic.
Ya Olympic ile. Nikiingia sasa kwa chini kabisa kuna bwawa fulani vile kwa chini kule.
Mwanangu, na ule mlima wa Sanjo pale sekondari umefanyaje?
Nimepambana hivyo pole pole mwanangu. Ndio maana hapa ni humu. Wamechoka kinyama yani. Ya kuchoka.
Pole sana jamani.
Haina hamu.
Ah, mwanangu kazi unayo.
Ndio hivyo lakini ndio mzigo wa kwanza huu.
Sasa sikia. Mwanangu mimi mteja kanisubiri sana. Wabidi unipe toroli mwanangu nikampelekee mzigo. Alafu ule mdada wa kule Sabdaga ule unamfahamu?
Ile white.
Ile white white.
Akasemaje?
Sema umpelekee mzigo wake. Bidi ninunulie mimi nipeleke wa kwangu. Nikisharudi na wewe utampelekea. Sababu mwanangu amkanisubiri sana mteja. Mimi nitakusaidia kichomi sawa? Tafuta toroli jingine mwanangu. Mambo ya kunitegemea mimi kwamba mpaka nipeleke mzigo urudi sijui ufanyeje. Hapo tunafeli. Katafute toroli mwanangu.
Nisaidie mwanangu. Unajua unasikia basi. Niruhusu basi nitafute round moja tu alafu.
Bongo mwanangu. Wewe unafikiri mwanangu ile toroli langu mwanangu utalitumia mpaka lini?
Bwana sikia basi lakini.
Tafuta toroli mwanangu hapa mjini utakufa njaa ukitegemea toroli langu. Kwani hapo uongo kweli.
Niruhusu basi. Hata round moja tu basi.
Ningekuachia wewe subiri nipeleke mzigo nikirudi fresh nakupa hamna shida. Lakini kusema kwamba eti nisubiri upeleke na wakati mteja kanisubiri tangu sijui saa ngapi. Ah, wewe mizigo yako ya kupeleka mbali huko wewe unakataa nakupa hata hela kuja. Haya, mimi mwanangu utatumia toroli langu mpaka lini? Hapa mjini babu, tafuta toroli utakufa njaa wewe. Mimi nakwambia haki ya Mungu. Nisipojiongeza. Wewe mwanangu anisaidie kubeba mzigo. Nirudi ndio upeleke.
Sala. Na imani toka jana sijafika hapa, ndio sasa hivi unaniona hapa. Sawa? Ehe, niambie vipi kuhusu mzigo wangu? Naongea na wewe. Mzigo wangu vipi?
Yaani pesa bado haijakamilika kiukweli. Kwa hiyo bado haijatumwa.
Bado. Humu ndani mtahama, la sivyo hii nyumba hii usije ukafikiria kwamba kuwa mimi niliijenga kwa gharama unayoifikiria wewe. Uanze kunisumbua sumbua juu ya kodi yangu, sawa? Nimetumia gharama kubwa ili kwa baadaye ili ije nipe manufaa. Yani mimi kipindi nilikuwa natafuta pesa, nyie mlikuwa wapi? Si aheri tu utoke huko hata utafute huko mabwana wa kuonge hela. Mnilipe kodi yangu. Sasa wewe, mimi naondoka. Ila nikirudi hapa ni shari, na ndio utajua kwamba kwa nini mpishi akiwa anapika akikatakata kitunguu machozi yanamtoka. Naondoka hivyo. Sala.
Banema karibu.
Asante.
Shikamoo Banema.
Marhaba. Ila wewe Sala, unajua mimi unanishangaza sana. Kila nikija hapa sikukuti. Unaswampa mno, umezidi kuswampa mpaka unakela. Jana nilikuja hapa sijakukuta. Ulikuwa umeelekea wapi sasa?
Ulikuja saa ngapi Banema?
Ilikuwa mida ya mchana hiyo.
Ah, mchana nilikuwa nimeenda kule juu. Nilikuwa nimeenda M-Pesa. Nilikuwa nimeenda kutoa hela.
Fadhali sasa kama unaenda kutoa hela hapo sana, hayo ndio mambo sasa yanayotakiwa hapa duniani hapa. Watu weze kuishi. Vipi katuma yote?
Ah, hapana, ametuma ya miezi miwili.
Ya mboga tayari nimeshapata, siwezi nikateseka hapa.
Ni kweli, ni kweli.
Nipe sasa, maana hapa naona sidhani kama ataweza kurudi huku leo.
Ila sasa kipindi natoa, yani nilikosea namba ya simu. Sasa nikajikuta nimekosea mara tatu, sasa ikawa imezuiliwa. Wakasema kwamba baada ya masaa 24 ndio itarudishwa. Ila
Sasa sala. Sasa masaa 24. Mimi nitegemea hapa tayari nimeshapata hela ya mboga, alafu tena sijui hela watu wa mtandao. Sasa kwa nini ukosee? Ila unajua watu wa mtandao wanasumbuaka sana na hii hali ya kuwa wanabadili badili namba za siri ndio imekuja kusababisha. Yaani imekuwa sasa hivi inasumbua kweli. Kwa hiyo umesema masaa mangapi?
Yaani walisema baada ya masaa 28, 24.
Masaa 24. Sasa masaa 24 unashangaa. Masaa 24 hayo yanaenda, yanaisha. Yanafika mengine masaa 48 mpaka 72.
Yaani kumbe anaweza kafika na masaa 72.
Ndani ya siku tatu. Aya, unauliza nini sasa? Sawa. Sasa ila sikia, mimi naondoka. Ila wakikurudishia, ikija kurejeshwa, ikirudishwa ni taarifa.
Mimi kurudi tu Baba Neema nitakwambia. Nitamwambia hata nani, nitamwambia hata Neema atakuletea.
Haya, haina shida.
Neema. Neema. Wewe Neema.
Be.
Unaenda hapo kwa Mangi?
Eh.
Njoo basi na mimi nikuagize. Ila uache sana wewe Neema. Mwambie basi akupimie vizuri. Akiwa anapima unamwangalia maana anapinjaga, sawa? Kwa hii hapa leo. Wai sasa Neema, sio unakatakata hapa mboga.
Hela ya kufuatia.
Nenda kurudi nitakuja nikupe. Sawa? Mwambie akupimie vizuri alafu uwai. Sawa Neema? Neema, mwambie akupimie vizuri eti. Nenda basi kamwambie Mangi akupimie mafuta, maana umempa tu hela alafu kaondoka. Nenda basi ukamwambia akupimie mafuta. Mimi nataka kupika, sio nawasha moto hapa.
Ile hela nimeila.
Neema, kwani mimi nilikuagiza nini? Si nimekwambia uniletee mafuta jamani. Kwani si ningekupigia tu nikakupa hela yako jamani?
Nipe ile ya kufuatia nikufuatie.
Kwani mimi Neema hiyo hela yako ningekudhulumu? Mimi si ningekuja tu nikakupa jamani. Mbona unakuwa hivyo lakini? Mbona sasa ulichokifanya hapo? Kama ulikuwa hutaki kufuata si ungeniambia tu mimi mwenyewe nikae.
Odi. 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 Sala. Sala. Hivi hawa watu hawa. Hivi maisha nifanye mimi mtoto wakati wote wakuwa nazunguka zunguka mtaani tu. Nazunguka tu kwa ajili ya haki yangu. Hivi wewe Sala na mmeo huyo mtu wako huyo? Mkoje? Kwani mnanisumbua sumbua? Sasa naona notes zinawahusu. Maana mimi sio baba yenu wa kuwa kila siku nakuja hapa. Sijui mnajificha, sijui mnaswampa mnaenda wapi, sielewi. We Sala. Sala nakwambia hivi, ndo leo ndo mtatambua kwamba kwa mimi ndo nani. Nakaa hapa hapa leo nawasubiria. Na kumbukeni kipindi ambacho nilikuwa najenga hii nyumba, wewe ulikuwa unatembeza sketi na mtu wako. Naona sasa wanataka kunichezea watu hapa. Wanataka kunichezea kabisa. Sasa kama naona humu sandani, inabidi sasa niweke sasa mambo yaishi humu. Ni bora mtoke tu humu ndani nipige hata mtu. Maana sio kila siku nyie, kila siku nyie. Ndo nini?
Sasa nasema hivi, leo ni leo. Leo kitakubalika hapa. Nasema leo lazima kikubalika hapa. Mimi sio baba yenu. Mimi sio baba yenu.
Na wewe unapiga piga makelele nini hapa? Nini sasa?
Na wewe vipi? Umekuja kupata na wewe kodi hapo?
Sasa unauliza jibu au unaniswalisha maswali sio kwa na maana?
Ah, ni kweli. Wananisumbua sana, wananisumbua mno. Angalau hata umefika huwezi kunisaidia.
Sasa iko hivi. Nimeshasema hivi, nimetoka kijijini, nimekuja kufuata pesa. Kama pesa hawana, wahame. Hii sio nyumba ya shangazi yao.
Kabisa.
Kipindi nahangaika kusomba maji, kusomba matofali hawakuwepo. Wapo mambo mimi sina.
Sawa sawa.
Ninachotaka nataka pesa. Hii nyumba kama imeshindikana, kuna wapangaji wengi wanatafuta nyumba. Kwa nini ang'ang'ania humu?
Ni kweli.
Na wewe ndio unawalea. Laiti ungelikuwa mkali, kipindi nilikuwa hapa, hakuna mtu ambaye alikuwa anachelewesha kodi kulipa. Ni kwa nini?
Na ndio maana mama Nemo umefika.
Huo ni upumbavu. Maisha yamewashinda, wachukue kilicho chao, waende kijijini wakalime.
Nini waende
Nimesha siku nikirudi hapa nikute wapo, nikute wapo. Sitaki kuchukua pesa zao, wahame humu ndani. Kila siku wanakatakata hapo machainizi, wanakatakata cabbage, wanakata matitu gani? Hizo ziki sisi hatukuambia mzaliwa maskini. Nimeshamaliza. Haya, nyumbani.
Ee Mungu wangu.
Sala mama, unakimbia kwenda wapi? Sala.
Ama nilikuwa nimetoka nyuma.
Nimeshakuona. Marahaba. Habari za hapa kwako?
Nzuri, habari za huko?
Ah, salama.
Karibu.
Asante. Sasa hapa lilonileta hapa lengo kubwa sana, baadaye uje pale nyumbani ukajaze mkataba. Sawa? Sawa?
Sawa, nitakuja.
Ondoa wasiwasi.
Ah, sawa.
Sawa? Baki na amani.
Sawa. Mkataba?
Ah, nilikuwa nimesahau. Sawa? Maana mume wako ukasema nikufuatie hapa namba, maana ile simu yake ya mwanzoni alipoteza. Kwa hiyo sasa chukua hii namba, ndo namba mpya kwake. Kwa ndio hii hapa. Andika.
Hii hapa ya juu.
Hiyo hiyo.
Ngoja nichukue kalamu niandike.
Haya.
Karibu sana. Karibu mwana kwetu.
Asante.
Karibu sana.
Mama nitenga.
Hatujakutenga mwana kwetu.
Mnaniacha nahangaika na walimwengu wananisumbua. Nahangaika na walimwengu, nguvu zangu zote zimeisha. Mnaniangalia tu pana uzima baba na mama. Mlinituma nifanye kazi hii. Nguvu sina. Nipeni sasa nguvu. Mbona kaa kimya?
Nguvu nazo. Chukua nguvu.
Nenda! Nenda!
Halo.
Halo?
Shemu, yani huku shemu kuna tatizo yani kichomi kadondoka bahati mbaya yani.
Imedondoka?
Yani shemu, yani hapa nilipo hata sielewi tatizo ni nini, yani hata nimeshindwa nifanyeje. Niko njiani shemu, ndo tuko tunakuja, muda si mrefu utafika hapo.
Shem, kwani imekuwaje? Halo?
Hivi wewe nikuulize. Kila chumba unachukua pesa. Mimi sina mahitaji. Sina mahitaji na kuuliza.
Ila wewe hela anazotumia mwanao ndo anatumia hizo hela.
Kwa hiyo huyu mwanangu kwa kila siku anatumia 100,000. Nimetoka kuchukua pesa. Nimekuta pesa zote umechukua. Sasa nakwambia hivi. Mwezi ujao pesa nakuja kuchukua mimi. Pesa tena za vyumba vyote nakuja kuchukua mimi. Nikukuta umechukua hata shilingi 100. Ndio utakuja kuniona mimi ni Mama Neema au ni nani? Na unanijua fika kabisa. Utaniita mama yako mzazi.
Wewe sikiliza. Sawa. Pesa anatumia mwanao.
Mtoto wangu atumii pesa. Kwa hiyo huyo Neema anatumia pesa kwa kila siku anatumia 100,000. Nielewa? Nimeongea, nimemaliza.
Ondoka. Ninaondoka. Muona anayefanana kama mbuzi wa mizimu.
Dada, habari za saizi?
Salama. Kwema.
Kwema.
Karibuni.
Asante.
Kuna mtu nilikuwa namuulizia siku
Fahamu.
Ni nani?
Anaitwa Kichomi.
Ya, namfahamu.
Anaishi wapi?
Anaishi hapa.
Oh.
Eh.
Asante Mungu, afadhali. Kumbe anaishi hapa, hatujapotea basi. Wewe nani yake?
Ah, mimi ni mke wake.
Jambo zuri. Vipi? Hongera. Anaendeleaje sasa hivi?
Ah, kwa kweli hali yake bado.
Nimemkuta. Naweza nikamwona?
Unaweza tu kumuona.
Nimeshafika na kufika. Nimpajuaje hapa? Sikuwachenga, niona nipite kwanza nikachukue mboga nije nayo.
Kwani ukutuambia ukaamua kuondoka kimya kimya tu? Kwa nini?
Ila sio mbali, nimeshafika jamani, karibuni.
Asante.
Jisikieni amani. Shehe.
Kumbe nawafahamu.
Hawa wageni wetu ambao nilikuwa nakwambia tangu siku ile kwamba kuna wageni wanakuja. Karibuni nyumbani jamani, mjisikie amani kabisa. Hapa mmeshafika nyumbani.
Asante. Asante sana.
Karibuni sana.
Asante.
Shehe.
Be.
Wageni wetu tukaribisha hata ndani.
Hamna shida shehe.
Maana naona wamekaa tu hapa nje.
Karibuni ndani.
Oh, Ostazi, shikamoo.
Marahaba.
Ostazi, nimekupigia simu muda mrefu, nilikuwa naambia unakuja unakuja, ni mbona umechelewa?
Unajua kazi ya mashehe ya maustazi, nilikuwa nimeanza kwenda kusoma dua kwa mgonjwa, lakini nimemaliza nimekuja.
Basi hata hivyo muda bado unaruhusu, tunaweza tukaenda.
Huo ndio muda mwafaka.
Ah, twende basi.
Twende, twende, twende.
Shehe.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibuni. Ah, karibuni. Mmesharudi tena?
Tumetoka kumkutana na ustazi hapa.
Ah, ustazi.
Naam.
Karibu tu basi.
Asante sana.
Karibuni ndani jamani.
Asante sana.
Tusikieni amani.
Karibu.
Wanataka kunichezea akili yangu mimi. Chezea na watoto wadogo kama hao. Ostazi, ostazi, ostazi.
Naam.
Mama. Habari yako?
Salama dada. Ni wewe?
Ni mimi za kwako.
Nilikuwa mtu ananiita.
Nimeenda huko nyumbani nimekuta upo. Nikamuulizia mke wangu akadai kwamba sijui umeenda kwenye dua.
Hujakosea kwa sababu unajua kazi ya maustazi.
Ni kweli baba.
Nilikuwa nimetoka kwenda kumsomea mgonjwa wangu dua.
Unajua mambo ya mashehe kazi yao ni ngumu sana. Lakini umenipatia, haina shida.
Sasa ostaz,
Naam.
uje kwanza nisogee karibu.
Ehe.
Mimi na kazi yangu moja tu nataka unifanyie.
Aha, unahitaji msaada gani kwangu kwanza unaohitaji kubwa?
Usijali. Huyo mgonjwa naenda kumsomea dua. Naomba usije tena ukarudi kumsomea dua.
Sisi unajua mimi nimetena ustazi. Na unajua Mwenyezi Mungu anakataza hilo mambo hiyo.
Sio Mwenyezi Mungu anakataza. Huyo mgonjwa nataka hangaike, hateseke mpaka nimkomeshe.
Nataka kumkomesha.
Sasa ustazi, mimi nina kimzigo hichi hapa. Hebu kwanza shika. Shika kwanza. Mimi nataka unifanyie kazi.
Sawa sawa sawa.
Siku ukienda kumuombea dua, chukua hiyo dawa umpe anywe na maji.
Ah.
Atateseka. Atateseka mpaka nakwambia hivi mpaka atakoma. Sasa unachotaka mimi nitakupa. Fanya kazi yangu, pesa yako iko mezani.
Dada, mimi sharti moja kazi yangu nitaifanya. Lakini kihitaji nahitaji mpunga. We nipe pesa.
Pesa ipo. Pesa ipo.
Hakuna kinachoshindikana kwa shehe.
Lakini pesa kwangu nimekwambia hivi, fanya kazi yangu.
Nahitaji mpunga.
Pesa yako iko mezani. 500,000 inakutosha. Unajua hata mchicha ulianza kama mbuyu. Mwisho wa siku mbuyu huwezi hata kuukumbatia. Wakati ukiweka kiganjani haiwezi tosha. 500,000 inakutosha.
Yaani nitabadilisha moja kwa moja, yaani nianzishe hewani juu. Hapo nipatie.
Maliza kazi yangu, mzigo wako mezani, nimemaliza.
Yaani wewe mzigo wangu weka vizuri, naenda kufanya kazi yako vizuri. Sharti moja, mimi naenda kusoma dua. Sawa? Dua yangu nikimaliza kusoma dua na kutoka, nachohitaji ni pesa yangu, kwa sababu ukishindwa kulipa ile dua inakurudia wewe. Kumana nini?
Sikiliza sasa, ngoja nikwambie. Mimi sina longolongo.
Ehe.
Nataka unifanyie kazi yangu. Pesa yako mezani. Mimi hakuna mtu anayeweza ananiweza hapa. Bendera chuma, mlingoti chuma, upepo wenyewe ni chuma. Sidhani kama kuna mtu anaweza kunibeba hapa. Hayupo.
Yaani ai.
Najiamini mimi ni mwanamke wa shoka.
Naenda kufanya kazi. Sawa? Kwa sasa siwezi kukataa riziki. Hii ni neema. Neema maula. Eh?
Wanakuambia hivi, vya Mungu havidumu ila vya shetani ndio vinadumu.
Imeshuka.
Baba, mimi naomba niondoke. Wewe nenda nyumbani, mimi naenda zangu sokoni.
Hapa mimi naenda yaani naenda kumaliza jambo.
Kwa hiyo unarudi?
Yaani sasa hivi. Sasa hivi ngoja kwanza niahirishe huku nisiende huku. Niende kufanya hiyo kazi yako dada. Sasa nilikuwa na shida na pesa. Basi naenda kusoma surati moja za surati buku hii.
Maliza.
Yaani kazi nimeisha, nimemaliza kazi yako.
Haya, basi mimi wewe nenda, mimi naenda zangu.
Yaani kazi. Dada usiwe na shida, kazi imeisha.
Bye. Haya, usijali. Mimi nikutakie kazi.
Yaani kama jinsi ulivyo hivi.
Usiniangushe usitaje. Please nakuomba.
Yaani siwezi kuangusha, yaani siwezi.
Ah, mimi nakuamini.
Nenda kusoma dua.
Ah, mimi naenda.
Yaani wewe taarifa utazikuta, yaani kuja kwanza nyumbani kwako.
Eh?
Utakuwa umeshapata taarifa kwa ustazi ameshamaliza kazi, mambo yameshaenda.
Yaani utakapotoka huko kazi imeisha. Ah,
Ah, shem. Rudi ndani shem.
Karibu shem. Karibu.
Ah. Naona upo.
Karibu tupo.
Ah, naona unaendelea na mausafi.
Ndugu yangu kama kawaida yangu.
Vipi hali ya mgonjwa wetu?
Kwa kweli bado. Yaani bado kama ulivyomwacha ndio hivyo.
Ila hata unafuu nafuu ule bado kidogo, hata kuonyesha hata dalili ya matumaini kidogo.
Asubuhi kipindi nakunywa chai kidogo alikuwa nafuu, lakini sasa nikaona tena hali imebadilika, yani hata sielewi kwa kweli.
Au bado hali yake haijaonyesha matumaini kipindi.
Hali yake kwa kweli bado.
Kwa hiyo sasa kwa hiyo shemu, kwani kwa umeshagonga msosi shemu?
Sisi tumeshakula.
Mimi hamna shemu, hicho chakula unajua cha juzi.
Ndo kwangu eti. Usijali shemu, hii iko sawa.
Shemu ni cha juzi ujue.
Ngoja tu.
Shemu, hicho chakula kimechacha, nilisahau tu kwenda kukimwaga.
Hiki shemu usijali.
Shemu
Hiki kinalika tu hiki shemu. Ishi.
hicho chakula shemu ni kibovu. Nikusongea tu ugali.
Yaani wewe mpika.
Na ugali tena shemu.
Wewe mimi hapo nimeshiba. Hapo nilikuwa napunguza njaa shemu.
Shemu utaugua tumbo jamani.
Hamna, huu uko sawa shemu. Yaani wewe usijali kabisa. Wewe pika tu ugali mwingine ila
Ujue kaka yako anaumwa na wewe tena ugue tumbo.
mimi siugui shemu. Sasa chakula tu niugue?
Chakula kimechacha hicho.
Hebu shemu nisaidie tu hapo maji na mimi nikasukumizia hapa, si unajua tena.
Haya. Kumbe sijui vimeenda wapi.
Hadi vikombe havimo shemu.
Sijui hata nimeosha nimeweka wapi. Haya hapa. Kibovu shemu ujue. Unapokunywa na maji ya baridi.
Yaani usijali shemu, yaani hapa. Hapa umeoa shemu hapa.
Ila na wewe shemeji.
Ila shemu nikwambie kitu. Yaani hapa sasa mimi. Hata kama ukiandaa kingine huko. Mimi huko sasa niko vizuri. Yaani unapopikaga huu wali. Yaani hata kama umemaliza siku 3, siku 4, yaani unaonekana kama vile ndio umepikwa leo yani.
Acha basi mambo yako. Chakula kimechacha afu unasema ni kizuri.
Wewe unapunguza njaa. Wewe pika tu shemu ugali. Hapa sasa shemu niko vizuri. Shemu.
Hey.
Unafanya kuliandaa?
Mimi nadhani labda tungesubiri tu cha jioni sasa.
Na wai tuanza nachelewa wapi? Nakuja tu sasa hivi shemu.
Shemu, utanichukulia hizo dawa sasa eti? Maana najisikia kichwa kinaumauma.
Hamna shida, hela ninayo huku. Nitakuja utanirudishia.
Zinaitwa Vivian.
Nani?
Vivian.
Hamna shida.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hii ni dawa iko kwenye kikombe hiki. Haya ni maji. Ni maji yanatoka kwenye mti wa tini. Kwa maana haya maji yamesomewa kisomo. Sasa Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani, ndani ya sura Fatiha amesema kuwa aliumba maradhi akatuumba si binadamu, na akaumba binadamu akawapa ugonjwa na akaumba dawa.
Ni kweli.
Ndio maana sisi tuko hapa ili tusomee dua mgonjwa wetu apone. Sawa? Hiyo ndio kazi iliyonileta hapa na ndio kitu tunaenda kufanyia mgonjwa wetu apone. Sasa tunasoma sura Fatiha.
Kwa hiyo hii dawa akinywa anapona kabisa.
Yaani anapona kabisa kwa sababu hakuna kinachoshindikana kwenye mambo ya Mwenyezi Mungu.
Yaani akishakunywa.
Yaani anapona dada, inabidi uamini maneno ya Mwenyezi Mungu. Si kwa ajili ya ustazi anayosema, ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Sawa, ndio maana akasema siratul mustaqim, na maana njia iliyonyoka, ndani ya hiyo njia hiyo ndipo dawa zote ziko humo.
Sawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wailul likulli humazatin lumaza. Alladhi jamaa malahu wa tada yahsabu an. Dada, chukua dawa hii moja kwa moja, ni maji yamesumiwa kwenye mti wa tini wa zaituni.
Mm.
Kwa maana hiyo, haya ni maji aliyosoma moja kwa moja, umpe mgonjwa anywe ili apone.
Mm.
Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu, sio kama ustazi.
Asante.
Sasa Mwenyezi Mungu alituumba akatupa.
Mm.
Kwani ustazi?
Naam.
Kwani mimi siwezi kuonja kwa watu na mimi kidogo?
Hapana, wewe hautaki kuonja haya maji kwa sababu ni ya mgonjwa. Mgonjwa anatakiwa atumie mtu mmoja. Kwa maana hiyo wewe ukiwa unahitaji dawa inabidi unione pembeni ili nikuelekeze. Lakini sasa nimekumbuka kitu kimoja, nimeona kuna mambo natumia hapo. Unajua huyu mchele umegawanyika. Mwenyezi Mungu alivyotuumba akatupa na malazi na chakula. Hiyo ni dawa moja kwa moja tiba, hauwezi kusumbua kunywa ile dawa. Moja kwa moja hiyo tiba ya huo mchele unaokula, hiyo ni tiba moja kwa moja.
Lakini ningeonja hata kidogo tu.
Lakini huwezi kupata maradhi. Hapana, wewe hauruhusiwi kuonja kwenye hiyo dawa. Sababu hiyo dawa ndio imegawanyika mara tatu. Lakini mpe sasa hivi na kisha baada ya swala ya alfajiri, na maana asubuhi, na kesho azuri. Wale wa malaika wanakuwa wameshuka na wengine wamerudi, ili wapeleke taarifa zake kuwa mja wake Allah amepewa dawa na ile dawa ameitumia ili ateremshe zile wahai za kumponya yeye.
Aha.
Naam, naam.
Sawa, hamna shida baba.
Natakiwa ujitahidi umpe, alafu kisha mwe mnamsomea na dua.
Kwani mpatie sasa hivi?
Anza kumpa sasa hivi, anza kumpa sasa hivi.
Haya, sema. Shem ni amgo.
Mbona kunywa nani dawa ya mgonjwa?
Si kidogo tu.
Asio kidogo. Kwa sasa
Kwani nikinywa nakufa? Ustazi. Kidogo.
hawezi kufa. Kwa sasa hiyo iko special kwa mgonjwa na hiyo imesomewa kwa mtu mmoja. Sawa?
Ni kweli kabisa baba.
Sasa wewe
Hivi hebu njoo nisaidie hapa.
Innal ladhina amanu wa amilu salihati farahum ajrun. Alaysa Allahu bihkamil hakimin.
Mpe tu simu. Mume wangu kunywa basi dawa. Kunywa basi.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Basi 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 shemeji basi.
Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma. Mpe tena, mpe tena kidogo.
Amna, si kwamba atakunywa basi.
Mpe tena kidogo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Basi basi basi.
Ma adraka ma al-hutama.
Basi basi basi.
Narullahil muqaddadati tatalihu aran afada. Tayari dawa inafanya kazi. Hapo dawa iko inafanya kazi. Wamalaika wako wanashuka.
Ufi nisaidie sasa. Mbona
Wamalaika wako wanashuka, wanakuja, wanaleta dawa hapo. Hapo amepona hapo. Mwanzo hivyo anapona hapo.
sasa mbona
Hapo tayari hapo amepona hapo. Hapo tayari hapo.
mume wangu?
Yaani dada, usihofu, usihofu. Usihofu na usiwe na shida. Hii Mwenyezi Mungu wa dawa. Endapo sikuwa sijawaeleza mwanzoni kwa sababu aliweza kutumia dawa inakuwa hivyo ili malaika anapokuwa anafanya kazi yake na ile dawa inafanya kazi, inafanya kazi.
Mm.
Ndipo atapata usingizi kwa muda mrefu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituelekeza ili mpatie dawa, kwa maana mkimuona amezimia dawa inafanya kazi. Sasa kwa muda huu sisi tunasoma dua, sisi tunaaga, tunaondoka ili muwe na amani, Mwenyezi Mungu atamponya. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun fama yukadhibuka ba'du bidin alaysa Allahu bihakimin. Alhamdulillah rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu ili niwaelekeze maelekezo yafuatayo, msije mkaingia kwenye mambo ya kishirikina. Sasa hii dua imekuja kwa moja kwa moja, amesema moja kwa moja, msije mkachanganya mambo ya Mwenyezi Mungu na ushirikina. Wale waganga wa kienyeji, moja kwa moja hii dua tuliyofanya hapa inatosha. Mumwamini Mwenyezi Mungu.
Sana, karibu sana baba, Mungu akubariki.
Asante sana, asante sana.
Karibu tena.
Asante sana, asante sana.
Karibu hapa ndo nyumbani kwetu.
Muuguze salama.
Haya, asante.
Na kiongozi, ubaki salama. Kwa hiyo ni kadari ya Allah, mtimize Allah alivyoelekeza. Mgonjwa wenu msimpeleke kwa washirikina. Sawa?
Sawa sawa.
Msipeleke kwa wana?
Washirikina.
Mtumie kadari ya Allah aliyotuumba kutoka hapa duniani. Inshallah. Asalamu alaykum.
Wewe usiku mwema jamani.
Asante sana. Baki salama.
Sawa sawa.
Haya.
Anza upya.
Wewe wifi, nilikuwa nakuangalia tu na huyo shehe. Hivi wewe wifi, unawezaje kumleta shehe hapa nyumbani wakati chanzo cha matatizo ni wewe?
Lakini mimi sijamuita.
Sitaki, kaa kimya. Hujamuita kaitwa na nani? Kuja.
Shemeji ndo
Kwa hiyo mmehusika na shemeji yako kumfuata shehe kuja hapa ili kusudi kakaangu aje kufa, sio?
Hamna wifi. Hapana wifi, nafikiria mleta.
Naomba ukae kimya. Yaani kakaangu akifa, nakwambia hivi utamla nyama.
Lakini wifi sio.
Uchawi ni kwenu, sio kwa kakaangu, sawa? Nadhani umenielewa. Kakaangu apone. Sitaki nipigiwe simu eti kakaako sijui nini huko, sijui imefika wapi. Na wewe basi ndio umemleta shehe kuja hapa, si ndio? Unakula kula tu, kakaako anaumwa unakula tu. Sasa huyu mgonjwa na wewe ndio umemleta ustazi kuja hapa, sijui ustazi sijui shehe, mtajua wenyewe. Sasa kakaangu akifa ni wewe na mimi. Kimya, yani nakuchukia wewe. Ninakosea kitu gani? Kaa kimya. Sitaki nakuchukia kama nini? Kakaangu ninachohitaji apone. Sina longolongo mengine. Nampenda kakaangu kuliko unavyodhani wewe. Sitaki hata kusikia chochote kutoka kwako. Nakuchukia. Kisha huko nakula kula. Hivi wewe mwanamke, una mpango gani na kakaangu? Eh? Sina kuuliza wewe. Tangu kakaangu ameugua, hakuna maendeleo yoyote humo ndani. Umemleta shehe, amemuombea, lakini kakaangu anazidi tu kuzidiwa. Unataka afe ili uridhike, si ndio? Eh? Sasa ni kitu kimoja tu ninachokuambia. Fanya umpeleke kwa mganga. Na mganga mwenyewe ni kijana mdogo tu, anaitwa Mwiba. Unanielewa? Usipuuzie kwa hilo. Alafu usisahau mganga mwenyewe anaitwa Mwiba.
Ni nani aliyekuruhusu kuingia kwenye maya yangu na kuchuma miogo yangu? Unanijua? Unanijua? Au hapo ulipofikia hawajakwambia kwamba mimi ni nani? Aliyekutuma miogo maya. Unaendelea kula miogo? Aya, naomba ukae ule.
Hivi tu mama. Na hamna shida.
Kaa tu ule baba, kaa.
Asante mama.
Aya, kaa.
Asante.
Unataka na maji ya kunywa? Aya, endelea.
Chakula tu hivi hivi mama.
Aya.
Karibu tule mama.
Wewe endelea tu. Mimi nipo.
Haya mama, sijali. Mimi mama, hii miogo yako mitamu.
Ni mitamu kweli. Usijali, wewe endelea tu kula.
Hii yote ni mitamu.
Ni matamu kweli. Endelea tu.
Kwa vipi niwe nakuja na naijia kila siku kila siku?
Ah, usijali. Hata viazi vimo.
Na viazi?
Endelea kula, endelea kula.
Uko vizuri mama.
Endelea kula.
Mbona hata utu hauishi masaa yote haya kweli?
Hauishi, ndio utafuna haraka haraka sasa uishi. Endelea kula. Kula, nikuletee maji. Eh? Tafuna sasa haraka haraka. Mimi nataka niondoke na nyumbani. Sikiza kijana nikwambie. Hakuna mtu alishaingia kwenye himaya yangu akatoka mzima. Nimekusamea kwa sababu hapa kijijini wewe ni mgeni.
Asante mama.
Iwe mwanzo na mwisho kuingia kwenye hili shamba. Naondoka.
Karibu Mayo. Karibu mama. Karibu.
Asante, nashukuru. Mimi sina maneno mengi ya kuongea.
Sawa kabisa.
Mimi nimekuja kukuomba mtu wangu.
Mama, kwamba umekuja kuomba mtu wako.
Nisikize nikwambie. Nimekuja kiustaarabu. Chochote unachotaka mimi nitakupa. Hata kama ni pesa, mimi nitakupa. Ili mradi tu niachie mtu wangu. Wewe ni mtu muhimu kwangu. Nakuomba.
Mama, nikwambia ni ngumu. Ni ngumu kabisa.
Ni ngumu kiaje?
Kama kumshtaki nyoka machakani. Sikiza mama nikwambie. Naona ulikosea njia. Njia ambayo ulipitia inabidi urudie ile hiyo. Sasa kwambia atoki mtu hapa. Fanyalo fanyalo, atoki mtu. Hatoki mtu. Sawa?
Mbona sio muelewa? Nimekuja kiustaarabu au unataka vita na mimi? Mimi nitakupa pesa.
Mizimu zinakataa. Mimi sipendi rushwa. Sawa mama?
Kwa unanikatalia.
Nimesema mizimu zinakataa kupokea rushwa. Umenielewa?
Nisikize nikwambie.
Sawa kabisa.
Nisikize tena kwa umakini nikwambie. Nimekuja kiustaarabu. Naona unataka vita na mimi. Nimekuja kiustaarabu, unanipanda kichwani. Unataka tule bakuli moja mimi na wewe, si ndio? Nisikize sasa nikwambie. Huyo ni mtu wangu, nimekwambia. Nimekuja kiustaarabu nikuombe. Hutaki kunielewa kabisa. Sasa kama unataka vita na mimi, sema.
Chimbuko langu ni Wasukuma.
Na hapa nimetenda kazi za Wasukuma, hauwezi kunifanya kitu chochote.
Nini?
Sawa?
Wewe. Yaani hiki kijiji kizima kinanitambua mimi ni nani. Hata wewe unanitambua kwamba mimi ni nani. Ila unataka kujichatua akili. Wewe ninakusota mara ya kwanza na ya pili. Acha kunifuatia mambo yangu. Achana na mambo yangu. Huyo ni mtu wangu. Sasa tuone kati yangu mimi na wewe, nani atakaye kumchukua huyo mtu?
Narudia mara ya mwisho. Inabidi unielewe kwamba hapa hatoki mtu hapa. Sawa?
Basi naomba tutafutane. Mimi na wewe tutafutane. Alafu tuone huyo mtu ataenda kwa nani kati yangu mimi na wewe.
Sawa kabisa. Na mimi nakwambia kama msio mtoto wa Msukuma, kweli mtoto atakuwa Mjaluo. Huyu mtoto wa Msukuma, miti zote, pande zote nimeachwa mimi hapa.
Chukua.
Sikiliza, kama sio mwiba wa mwiba, hapa mtaa wa Msingire utakuja, utaondoka, hatoki mtu.
Naondoka nikija kurudi hapa. Nikirudi hapa, naomba tutafutane mimi na wewe.
Hakuna shida. Bukangobo wahantamanya, bukangobo wahantamanya. Mizimu pande zote, naomba mnishikilie kwa huyu mama. Hatoki mtu hapa. Afanyalo afanyalo, hatoki. Mizimu zote zinishikilie. Hawataweza. Mizimu zote zimekubali. Toki mtu hapa. Kwamba mizimu zimekataa, toki mtu hapa. Sio kwamba mwiba wa mwiba, labda mtu mwingine, mtoto wa Msukuma huyu kabisa. Tutaonana sasa. Fanyalo ni fanyalo, mimi na yeye.
Tunataka mtu wetu. Tunataka mtu wetu.
Tunataka mtu wetu.
Nini? Eh? Nini?
Tunahitaji mtu wetu.
Na nyie mnamtaka?
Ndio. Sisi ndio chanzo cha yote hayo.
Sisi ndio
Kena kama hapo matoto wake na kakoshia tu. Gembe tuje kaya. Okanko wanda manya okune neta. Mwana chini chinarekanire hinga undala nene na teseka urumpana urumpa. Hega! Wa enere jatolire akumita manya kuwata uwe ne kabuhunta utanamito. Era keke. Na utema ko tena kumikonko. Amwatolire. Amwakishabo. Amwakishosha. Mwenera nunko. Kanene honene. Wipo wa wipa. Watuke makete. Mabaketera. Pande jose baba makazi kazini makaribi mkusi.
Tunataka mtu wetu.
Tunataka mtu wetu. Mnataka mtu wenu? Toki mtu hapa. Tunataka mtu wetu.
Tunataka mtu wetu.
Ondokeni mtaibika. Dawa ya mchawi ni kuaibika. Kanga mtu mkatome kwa mtano kumikonko. Atizika ni kazi sana bena wao. Katika maisha yangu. Kanga mtu mkatano kumikonko. Zika ni hembeka sana mawazo gani?
Shaka kose kutambira mba. Leo mtaumbuka.
Baba, kuna nini? Kama tunasikia kelele huko ndani na uko peke yako.
Sawa kabisa mama. Kuna watu ambao wanamsumbua mtaa mzima. Mtaa wa kwenu pia na ndugu yenu.
Wako wapi sasa hao watu? Wameenda wapi sasa hao watu?
Unapenda muwaone?
Tunahitaji tuwaone mganga.
Kwani ni kina nani?
Hamtaogopa?
Taona.
Maana kuna watu wanamsumbua sana katika mtaa wenu. Nataka kuona.
Shem.
Kadada. Hivi kumbe Kadada naye ni mchawi?
Unauliza.
Basi alikuwa anaonekana mtu mwema sana.
Shem, tulikuja naye ukasema unamfahamu huyu.
Yeye namfahamu ila sikujua kama ni mchawi hivi. Kwa hiyo mganga, hao ndio wanaosumbua ndugu yetu.
Hawa ndio wanamsumbua ndugu yenu. Wewe. Mtu mnacheka naye, mnakula naye, kumbe ni adui.
Mimi mdada nilikuwa namuona mwema hivi.
Huyu ndo alikuja na shehe pale nyumbani. Anasema anataka kumsaidia mume wangu huyu. Shemeji, mimi sina kuuliza.
Mimi mwenyewe namshangaa leo namuona hapa shehe.
Dawa ya mchawi. Kumbuka. Hawa wanamsumbua sana. Dawa ya mchawi kujulikana. Najua sasa hivi hamtasumbuliwa tena. Mtakuwa na amani kuanzia mwanzo mpaka hadi mwisho. Mama, usumbufu haupo. Kazi yenu nimeshaimaliza. Sawa?